Gani kati ya haki na uasi?
Hamna.
Hapana haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba mtu unapomkiri Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe tayari umeshakuwa ni mtu wa nuruni. Wewe umeshakuwa ni mtu wa nuruni unayejua hii ni dhambi, hii sio dhambi. Ndio maana anauliza, pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Hapana urafiki, wapendwa. Kama umekubali kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, basi kaa ukijua wewe ni nuru, ujitenge mbali na uovu, kwa kuwa hakuna haki na uasi, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wewe ni wa nuruni, wewe ni wa pendo la Mungu. Hapana haki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema tena, pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Hamna.
Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa maana kwamba inatufunza ya kuwa wewe uliye nuruni uyatende yale yaliyo nuruni, usiwe ni mtu wa michanganyo. Gizani upo, nuruni upo, hiyo haipendezi. Bwana anasema pana shirika gani kati ya nuru na giza? Wewe ni wa mtu wa nuruni, fuata yale yaliyo nuruni.
Amen.
Ukiishi ukimpendeza Bwana, naye Bwana atakufurahia. Ndio maana anasema pana shirika gani wapendwa? Kwa maana wewe ulipookoka ukasema nimejikana, nitakutumikia wewe, basi ifate njia ya Bwana, kwa kuwa wewe ni wa nuruni, na hapana shirika kati ya nuru na giza, ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema tena, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Belia? Bwana Yesu asifiwe. Wewe una matendo yake inatakiwa yamtukuze Bwana. Ukienda tofauti, kwa maana kwamba wewe sasa uchague njia moja ya kuwa wewe utakuwa ni wa shetani na huyu atakuwa ni wa Mungu. Kwa maana kama umeamua kumtumikia Mungu, uyatende yale yaliyo ya haki, yale yanayompendeza Bwana, ili uweze kuiona mbingu ya Bwana. Usiende kwa michanganya changanya. Mtumishi hapa ameimba, amesema tusiwe kama vinyonga. Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hapana shirika. Pana ushirika gani kati ya haki na uasi? Hapana ushirika, wapendwa. Kama umechagua kumtumikia Mungu, umtumikie Mungu, na kama umechagua kuwa ni wa shetani, fanya dhambi sana. Kaa ukijua moto upo, usiende hivi kwa kuchanganya changanya. Hasira ya Mungu itawaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Hamna.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye aaminie, au pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hapana patano. Kwa maana kwamba wewe uliye wa nuruni, fanya ya nuruni mpendwa, fanya ya nuruni. Kwa maana kwamba hapa sasa tunajifunza anaposema ujitenge na uovu, ujitenge na uovu. Uovu uko wa aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uovu wa aina mbalimbali, inatakiwa ujitenge nao. Kwanza, usipende kutangatanga, na kutangatanga nayo ni moja ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba hata ukitangatanga hapo wewe upo gizani. Kwa maana kwamba unakuwa ni mtu wa kuyashika ya huku, kuyashika ya huku, kuyashika huku, mwishowe utapotea. Usipende kutangatanga na kuyashika ya huku na huku, mwishowe hutajua yupi mkweli, yupi mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa nuruni, hebu weka msingi wako hapo hapo ulipo, huku ukiifuatilia imani yako, huku ukisema na Mungu wako, Mungu anasema nini? Kwa maana Mungu yeye hachagui sehemu. Kusema eti sehemu yenye watu wengi ndio wanashuka, hapana. Anasema Mungu, mlipo wawili na yeye yupo hapo hapo. Acha kutangatanga, yaani ujitenge mbali na huo uovu. Kujitenga ni moja, uache kutangatanga, kuyasikiliza ya huku, kuyasikiliza ya huku, mwishowe utapotea. Na kuna mithali inasema mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukitakataka huku na huku, huku na huku, baadaye utasema huyu mkweli, au utaacha. Huyu ni muongo, utaacha. Mwisho wa siku jehanamu inakuhusu. Jehanamu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba sisi tu nuru tujitenge na uovu. Tukishajitenga na uovu, naye Bwana atakaa katikati yetu na atatembea pamoja na sisi, kwa kuwa ataona vile atakavyoshuka, anaona moyo wako umeshauachilia kwa Bwana. Yale mafundisho unayoyafundishwa unayashika. Umekuwa sio mtu wa kutangatanga, hushiki huku na huku, umekuwa ni mtu unayeshika hili moja. Ukimtumainia Bwana, naye Bwana atatembea pamoja na wewe, naye Bwana atatembea pamoja na wewe, na kila unachokiomba naye atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana wamepishana na baraka zao, hawajajua ni wapi wanafeli. Kuna watu wengi sana Yesu anaposhuka kukupa yale majibu anapishana nayo, hajajua ni wapi anafeli, kwa sababu moyo wako hujauachilia sehemu moja. Moyo wako umejaza makanisa karibia 10 au wachungaji karibia 10, utapotea, utapotea. Achilia moyo wako. Utakapoachilia moyo wako, naye Bwana atatembea na wewe, kwa sababu pale kuna maombi umeyaomba, yamkini Mungu ndo anashuka kukuletea yale majibu yako, baraka zako unazipokea.
Amen.
Yaani wengi tumekuwa tunapishana na baraka, hatujui ni wapi tunajimistake, hatujui ni wapi tumeachia connection ya Mungu. Lakini ukikaa hapa, ukijitenga na huu uovu, utaona mema yatakavyokujilia. La sivyo utachelewa sana. Utasema mbona mimi naomba sana, mbona mimi natoa sana fungu la 10, lakini mbona Bwana hanitokei? Kumbe ni wewe mwenyewe unajichanganya.
Amen.
Kumbe unajichanganya. Ndio maana anasema pana tofauti gani kati ya haki na uasi? Pana tofauti gani? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Bwana Yesu asifiwe. Hapa umetoka umesikia neno la Mungu linakataza aidha kuiba. Utakapotoka unaenda kuiba. Pana shirika gani hapa? Maanake wewe ni wa gizani, sio wa nuruni. Basi afanye ya gizani ieleweke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umefundishwa ya nuruni, ishi ukiifuata ile misingi. Neno linasema nini? Nifanye nini ili kuzifikia baraka zangu? Nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ili kunipande kiimani, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa leo tutajua mbinu za kujitenga na uovu. Mbinu za kujitenga na huu uovu. Bwana Yesu asifiwe. Moja, uwe ni mtu wa ibada. Uwe ni mtu wa ibada. Hizi ni mbinu za kujitenga na uovu.
Amina.
Uwe ni mtu wa ibada.
Amen.
Mbili, usipende kutangatanga na kuyashika mafundisho ya hapa na pale yasiyokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kutangatanga hapa na pale na kuyataka mafundisho yasiyokuwa na maana, yatakupoteza sana. Tatu, jitenge mbali na marafiki wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni mbinu za kukutoa wewe ili uweze kujitenga na uovu, kwa sababu wewe ni wa nuruni, sio wa gizani. Jitenge mbali na marafiki wasioamini. Kuna maana ninapokuambia ujitenge mbali na marafiki wasioamini, kwa sababu rafiki huyu asiyeamini muda wote kinywa chake kitatema yaliyo ya dunia, wakati wewe ukijua ni mtu wa kuondoka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ujitenge, kwa sababu pale mtakaposema labda tumshuhudie Bwana, yeye atasema. Tatu, uwe ni mtu wa maombi. Uwe ni mtu wa maombi, yani wa kufunga sana. Hizi ni mbinu. Nne, kubali ushauri wa viongozi wako wanavyokushauri. Kubali ushauri Wa viongozi wako wanavyokuambia, na sisi tutakuwa watoto wake, kwa maana kwamba kila tutakachoomba tutajibiwa, na yeye atatembea pamoja nasi, kwa sababu tumekubali kutii. Tumekubali kutii na kulisikiliza neno la Bwana. Anasema, asema Bwana Mwenyezi, kwa maana kwamba huyu ni Bwana yeye mwenyewe aliyesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sisi tu nuru, tujitenge na uovu. Sisi tu nuru, tujitenge na uovu. Asante, somo langu linaishia hapa.
Amen.
Karibu baba.